Ndani ya Jungu la Kungwi.
Naam, mtazamaji, na kusalimu kwa salamu ya waungwana kwamba amani ya Mwenyezi Mungu na iwe juu yako popote pale ulipo. Na sasa nikukaribishe karibu katika Jungu la Kungwi, na hili halipikwi popote isipokuwa ni hapa FREECITI TV. Nami mtangazaji wako ni Kulthum Rashid, ukipenda weza niita Kungwi kijana mwenye babashasha zake mjini. Ni sawa na bakuli la udongo na chakaa na kuzeeka na maua yangu mwenyewe. Leo tunaangazia maada isemayo stara ya kinywa. Unaelewa nini kuhusiana na stara ya kinywa? Ni kwa nini unadhani mahusiano mengi leo yanavunjika ama yanakosa mustakabali kwa sababu ya kinywa? Umesha tafakari kwamba pengine kinywa chako kikawa ni sababu ya wewe na mwenza wako kuhitirafiana na kukosana pia? Na sasa leo bwana, nataka nikutonye kitu kimoja wewe mwanamke ama wewe mtazamaji wa kike unataka kunisikiliza na kunifuatilia pia. Usisahau kusubscribe na kushare YouTube channel yetu kwa kubonyeza kitufe cha kengele kwenye simu yako ama kifaa chako cha kielektroniki ili kuwa wa kwanza kupata notification zetu. Sasa leo tunaenda moja kwa moja kuhusiana na stara ya kinywa. Kwa nini tunaongelea stara ya kinywa? Ni kwa sababu nilizoziainisha hapo awali. Unajua kitu kimoja, unapokuwa mwanamke ama binti, jitambue kwamba una sauti 21. Una sauti ya kuongea na Mangi gengeni, una sauti ya kuongea na Juma wa bodaboda, na una sauti ya kuongea na ayuni wako ini mkalia nyongo filigisi mficha uchafu anayekupa pumbazo na usingizi pia. Unalijua ni kwa nini? Kwa sababu ya kinywa chako. Sasa mambo mengi yanatokea katikati ya hayo mahusiano, mambo mengi yanatokea katikati ya familia, watu wanakosana na kuitarafiana kwa sababu ya kinywa tu. Yaani kinywa ni kitu kidogo, lakini kina maana kubwa na mantiki kubwa kwenye maisha yetu. Aliyesema kwamba ulimi uliponza kichwa hakukosea. Leo nakupa maana yake. Hiyo yote inatokana na kinywa jamani. Jifunze namna ya kuongea na mtu, hasa unapokuwa jua unaongea na mtu yupi, mahala gani. Kuna sehemu unapaswa kuifinya sauti yako na isisikike. Kuna sehemu sauti yako inatakiwa isikike, na kuna sehemu bwana unatakiwa kuongea vizuri na watu. Yaani inafikia hatua kwamba wewe na mwenzako mnaambizana, bwana pika, kwani wewe huna mikono? Si kwamba kakuona kwamba yeye hana mikono wala hawezi kufanya, la hasha, anaweza kila kitu, lakini kakuona wewe. Na kwa nini kakuchagua wewe? Ni kwa sababu una status fulani hivi kwenye maisha yake. Sasa usitaki kuiharibu hiyo kitu bwana. Yaani kinywa chako bwana kinaweza kukufanya wewe mwanamke au mwanaume, yaani ipo kote kote. Yaani saa ingine mwanaume unaweza kuwa na kinywa kichafu kiasi kwamba hata mwenza wako, ayuni wako, bibi mama wako bwana akakuona ni kama Juma aliyepishana naye kwenye daladala. Naye mwanamke akamwona kama Asha aliyepishana naye kwenye daladala. Hauna hamna wewe. Jamani, Asha kum si matusi. Kusema kwamba mwenzangu mimi hanifikishi kokote, hajiwezi. Pengine wewe kwa kinywa chako ukamfanya yeye asikufikishe popote pale na asijiweze kwa sababu humvuti kwa chochote, hakuhisi kwa lolote. Ndio hivyo bwana, na kutonya hicho kitu wewe mwanamke, wewe binti, popote pale ulipo. Yaani chunga sana ndimi yako, chunga sana ulimi wako. Mambo mengi yanaharibika kutokana na vinywa. Jua ni mtu gani unaongea naye. Jua huyu ni mtu ana heshima gani au ana wadhifa gani kwenye maisha yako. Pengine unaweza ukaishi bila yeye, ni sawa, lakini kumbuka kuna vitu utavimisi kupitia yeye. Kuna vile vijizawadi, vimaneno yake. Kuna mtu bwana ana ulimi jamani, ana ulimi wa kutoa nyoka pangoni, akikwambia jambo hupingi. Kwa sababu ya nini? Ya ulimi wake. Na mtu utampenda kwa maneno. Yaani sio tu makutano ya kimwili inayozalisha mapenzi ya noge, lakini hata vitendo, na vitendo vyenyewe vinaashiriwa kwa mdomo. Alafu saa nyingine mwanamke wewe si lazima uongee kwa kinywa, kwa sababu mwili wako wote unajieleza. Ukiangalia kwa jicho mwenzangu anaelewa, ukiangalia kwa bodi mwenzio anatikisika, anakuelewa pia. Sasa unakwama wapi? Eh? Si lazima upaze sauti bwana. Jua namna gani, jua nyakati hii ni sahihi mimi kuongea naye. Jua nyakati hii ni sahihi mimi kumtonya ama yani hata kutumia ishara ya uso, mikono pia anaweza kaelewa mwenzako. Si lazima uongee bwana. Jifunze kitu. Jifunze kitu, chukua kitu. Usiache kusubscribe kama nilivyokuambia hapo awali, na usikose kujiunga katika mitandao yetu ya kijamii kwa Instagram, na namba zetu za WhatsApp zitapita katika runinga yako hapo ama kifaa chako cha kielektroniki.
Sasa ni salamu za Kungwi. Hehe. Tena.
Naam, na katika salamu za kungwi basi leo nakupasha.
Upashike popote pale ulipo. Bwana, mimi nakwambia ukweli, ukitaka chukua, ukiona unakufaa chukua, ukiona ni pumba ziache. Lakini cha msingi utabeba. Bwana, kuna hii tabia bwana, mtu anakuwa kuna kijiharufu fulani hivi kinatoka kwenye sehemu ya makwapa. Yaani mtu iwe ni asubuhi, iwe ni jua la saa 5 asubuhi, la asubuhi hiyo jua la utosi, lakini mtu muda wote kama vile katoka kulala kwenye zizi la ng'ombe. Harufu inamtoka kama kibeberu vile. Yaani unatamaki huyu mtu kalala nyumbani ama kalalia wapi? Iko kiharufu bwana. Kuna vifaa vimekuja. Kuna watu wanatumia deodorant, kuna watu wanatumia spray, lakini zinamezwa na kile kiharufu. Kuna kirangi fulani hivi kinatoka kwenye sehemu za makwapa. Wewe umeshindwa kujidhibiti. Yaani unapishana na mtu bwana kwenye makorido hivi, mtu hatabiriki. Yaani unajua bwana, usafi unaleta na unaongeza umaridadi na urembo pia. Yaani unapopata kidosari fulani hivi katika mwili wako unatoka kiharufu fulani hivi, kishombo kile kikali. Bwana, kile ni kibaya, sikwambie mtu. Kwanza kinakunyima ujasiri. Mimi nakumbuka wakati tuko skuli bwana, mtu ile akitaka kunyosha mkono anafanya hivi, anaubania hapa mkono vipi? Anaogopa kuna kirangi fulani hivi kwenye mwili wake kimejitokeza. Hiyo kirangi bwana unaweza kukiondosha, na si lazima utumie vitu vya kizungu. Kuna vitu vyetu vya Kiswahili, vitu vyetu vya asili. Yaani uwe bara uwe visiwani, hivyo vitu unavipata. Kuna vitu kama ndimu. Sasa hili darasa chukua. Na darasa langu mimi nalokupa bwana, sio kama nakwambia utatumia kwa siku 3. Wewe kijasho kimekutoka miaka 7 toka utoto wako mpaka leo ulipofikia miaka 7 unataka upone kwa ndani ya siku 3. Hiyo kitu hakiwezekani. Kwa hiyo tiba yangu mimi nakupatia. Chukua ndimu yako, kwanza safisha sehemu yako ya makwapa. Yaani ondoa vile vijinyweleo vyote, kisha paokoshe. Ukishakosha chukua ile ndimu yako pakaza. Iwache mpaka ikauke, kisha vaa nguo yako. Yaani hiyo ndimu itakusaidia wewe kutokutoka na hiyo rangi na pia harufu kukata. Tumia mpaka pale utakapoona kwamba hapa sasa afadhali. Hapa sasa harufu yangu imeisha. Ikiisha aiwala. Ikirejea tena tumia, kwa sababu ni kitu ambacho hizi deodorant kwanza zinatuharibu. Sehemu za makwapa mingine inafanya mtu anakuwa na kwapa jeusi, inaongeza kijiharufu kile saa nyingine. Bwana, turudi kwenye vitu vyetu vya asili. Hatujapoteza. Yaani tunasema kwamba bwana hivi mjasiri haachi asili yake. Na popote pale ulipo utakuwa mzalendo pale utapozihendo na kuzimudu zile tamaduni zenu za Kiafrika. Bwana, hapa sisi ni Waswahili na Waswahili mara zote tunaagana Kiswahili. Kuchanika kwa jamvi si mwisho wa maongezi. Naomba tukutane tena katika juma lijalo wasaa kama huu. Mimi mtangazaji wako ni Kulthum Rashid. Kama nilivyokuambia ni Kungwi Kijana. Usikose kunifuatilia katika mitandao yangu ya kijamii ambayo itapita hapo chini ya kifaa chako cha kielektroniki. Mimi ni Kungwi Kijana, nilizaliwa alfajiri wakati mnadi swala ananadi. Ndio mie bwana Bi Kulthum binti yake Rashid. Ukiniita Kungwi Kijana utakuwa hujakosea. Nikuache na hii bwana. Bibi mama mzuri anapokuwa kwa mwenzako kwa sababu hujui mapungufu yake, na baby daddy mzuri anapokuwa kwa mwenzako kwa sababu hujui shida zake. Tupende na kuheshimu mahusiano yetu bwana. Kwa heri kwa sasa.